Watendaji wetu wasiokuwa waaminifu wa TAMISEMI wanachukua fedha hizi kwa visingizio vya vikundi, halafu wanazichukua wao wenyewe. Ndio maana tunasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bunge tusikubali fedha hizi zipotee, hizi fedha lazima zirudi. Na niseme namshukuru mwenyekiti namshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunichagua kwenye kamati ya laki. Nitakuwa nasema kila siku hizi fedha mpaka zirudi ndio zitoke fedha zingine.
Asante sana.
CCM oye! Ndugu zangu, huyo ni Hawa Mwaifunga akiwa ndani ya bunge anazungumza hayo. Na hili leo nawaahidi watu wa Gongoni, wala sitalionea aibu. Na waheshimiwa madiwani wenzangu, twendeni tukamheshimishe Dr. Samia ndani ya halmashauri. Tuache watendaji wa babaifu wanaosababisha matusi, kejeli na kashfa kwa rais wetu. Rais mwema, mwenye mapenzi mema, mwenye maono, mwenye utu, ambaye anataka Watanzania, anayewataka wanawake na vijana waweze kujiajiri wenyewe. Wako watu wajanja wajanja wanachukua hizi fedha wanapeleka wanakojua wao. Mimi binafsi, mkinipa kura tarehe 29, katika vitu ambavyo nitavisimamia na vitu ambavyo nitakinga kifua kwa ajili ya rais wangu, basi ni mkopo wa 10%, Mheshimiwa Mwenezi. Kwa sababu nimetembea hii nchi yote nikiwa kwenye kamati ya LAC, nimetembea nchi yote nikiwa kwenye kamati ya TAMISEMI. Ubabaifu ni mkubwa kuliko uhalisia. Hapa ninavyokuambia, diwani kasema kuna zaidi ya hela nyingi zimekuja huku. Nikiwasimamisha wanawake hapa, niwaambie ni wangapi wamepata hizo fedha, aibu tutaona sisi. Aibu tutaona sisi. Nikikwambia diwani kesi, unajua ni vikundi vingapi na vya kina nani wamepata mikopo hii? Diwani wangu, aibu tutaona sisi. Fedha hizi badala ya kupewa wanawake, vijana ambao wana mitaji midogo, wasiokuwa na dhamana, tunachukua kina Hawa Mwaifunga ambao tuna magari, tuna hati za nyumba, tunachukua mikopo ile kwa sababu haina riba. Tunatengeneza vikundi vya vijana kama hivi, tunachukua milioni 30, 50. Tukishachukua zile, tunachukua milioni 1, tunawapa laki mbili mbili, maskini ya Mungu hawa. Zile zingine zote zinazobaki nazichukua mimi na kwenda kuendeleza biashara zangu. Hawa huku chini walengwa wanakuwa hawana fedha walioipata. Ukienda kwenye makaratasi yao sasa utakuta mahela kibao kwamba yametolewa. Ni usanii mtupu. Na niwaambie madiwani wenzangu, wanawake, twendeni tukasimame tukampiganie rais wetu ambaye ana nia njema na wanawake wa taifa hili, kuhakikisha fedha hizi zikitolewa hakuna mchezo hata kidogo. Lazima tupambane na watendaji wa babaifu kuhakikisha kwamba fedha hizi zinakwenda kwa walengwa ambao ni wafanyabiashara wasiokuwa na mitaji mikubwa, wafanyabiashara wasiokuwa na dhamana. Wapewe hawa, ni haki yao. CCM oye! Dr. Samia safi!